Hujaiona msee akismoke weed ama ni nini unakaa okay, kwani
Ati tena ukasema ati unafuata nini roots za grandfather wako. Hizo ndio vitu mnafanya kwa familia yenu.
sasa mzae alikuwa anapiganga moshi tu. Sasa mimi tu na kanyaga tu mahali alikanyaga. Si ati saa ati Sonia juu ati anauzanga bangi ati ni mtu mbaya. Si anakuanga tu kejani.
So wewe utakaa tu ukiishi na Sonia wako kwa sababu mimi sitataka tena mambo yako tena hii.
Mzito.
Poa.
Mbona inakaa ni kaa tunajuana tu, dakika moja tu tafadhali, siko ubaya.
Mimi ama huyu?
Wewe tu sana sana. Lakini hata mnaweza kuja na yeye juu ni agenda fiti yenye unaweza sikiza na madamu. Maybe inaweza wasaidia ama itusaidie ama tusaidiane. Unajua hapa Kenya kusaidiana, mimi hata siwezi wasumbua, lakini hamjui sura pale, hamjaona watu kama sisi pale.
Na I take time nyingi. Eh. Ai.
Ai bana, lakini watu wa Kasarani nyinyi ni wagumu. Hata mtu akuwe tu jirani wenu anajulikana hadi Nigeria, hapa Kenya mnachuzi msimjue bana.
Si unajua Kenya pia hufai kujua jua watu.
Nyinyi ni fan wa content creation ama mna watching ma content creators?
Eh. Kuna wase specific mi follow kama mimi.
Oh, kama wewe.
Kuna wase tu napenda juu labda content yao iko in alignment na vitu napenda.
Kama una which is your line of vitu unapenda sana kwa content? Kama watu unapenda sana ni kina nani?
Okay, mimi personally, professionally mimi ni journalist, so napenda creativity. So kuna content zenye zina involve anything to do with the creativity, I would like to follow juu ni kitu napenda.
Unajua kina Chris Brown, kina Khaligraph.
Najua hao jamaa.
Yeah.
So ni mimi tu mmechoose msinijue tu intentionally, na vile nang'ang'ana hapa Kenya mazee.
Sasa ni jamaa zangu.
Saa zingine pia mnatusupport tu, lakini mi husema hakuna haja wasiu. The best I can do is to introduce myself to people. Maybe leo nijui, kesho utanijua, si ndio? Ukifika umesikia Comrades Flavour? Comrades Flavour.
Nimesikia kitu kaa hiyo lakini sijakuwa na interest mingi ya kufollow.
Sasa kuwa na interest bro. Sasa ona vile unaniacha kwa giza juu hujakuwa na interest kitu kama. Mami wewe pia umeisikia?
Sijawahi sikia.
Ah, surely.
Lakini nitaenda niangalie
Uko na data sahi? Uko na data hapo?
data. Ah, sina saizi.
Uko na data hapo?
Mimi naweza kuwa niko nayo.
Hey, fika tu YouTube uangalie if it is worth watching ama it's not worth subscribing to.
Naweza tu angalia baadaye maybe during my free time.
Mtasahau.
Eh?
Acha hata niwaonyeshe na hapa naona hapa gari zinaenda speed speed na professional.
Eh.
Hata umesema you're a journalist, hata sisi tunafunzwa kuhost maguest wetu na adabu. Usiweke mtu kitu ipite, hata mtu apite akusnatchie simu.
Eh.
Let me show you. It's not a bad thing, it's not that bad, man. Unaweza angalia tu. Shika tu simu.
Mm.
Oh.
Yeah, we are trying, we are surviving, we are
Yeah.
Hii ni mambo ya
sasa mambo si ufanya.
aha.
Okay.
We do family content. That's why nimewasimamisha na sijasimamisha watu wengine.
Aha.
Oh.
Nikiona msichana na mvulana hapa Nairobi, high chances it's either a wife and a husband or it's either someone is trying to put someone in the box and they wako kwa process.
Aha. Aha. Aha.
Mhm.
Siblings ni rarely they work together. Hata nikiwaona nyinyi si siblings. I can guess.
Hapana.
Yeah.
Yeah.
So this is what we do. So we love family content.
Mm.
Aha.
Alafu pia this is the only channel in Africa, sorry to say this, ama maybe mtasema kama kuna ingine, where people eat at least one goat a week.
Aha.
Mm.
Full goat. Kunayo? As a journalist, have you come across such a channel yenye inapatiana goat?
Azi sijapatana nayo.
Mm-mm. Bado.
Si haujai hata yoyote.
Hata mimi sijasikia.
It is just here. It is here. This is home. That's why tunasemanga tunajiita Comrades Flavour, the only flavor in the city, the rest are spices.
Mm.
Aha.
Mm.
Sasa nimeona mmesikiza ma spices mingi. Sasa welcome to the real flavor, the father of spices wako hapa hivi.
Eh.
Na hatuwezi itwa flavor na hatupatia ni flavor.
Okay, asante.
Yeah.
Na vile nimewaona hivi nikasema na tuna approach hata lunch time.
Mm.
Mbona nisiwaambii goat challenge? You could be interested, who knows?
Mm.
Do you have a junior?
Yeah.
Yeah.
Msiseme hivyo juu nimesema mbuzi sasa ni kila kitu.
Tuko nayo.
Tuko na mjunior.
Kama mko na mjunior tusimame tu hapa dakika moja niwapatie news. How do people get to eat this goat? That's a very important thing. First of all, our main agenda for forming this channel was to motivate lovers, those wenye wanaingia marriages.
Mm.
Because unlike siku hizi, kitambo marriages used to last. Hata nyinyi mnaweza jua hivi, wazazi wetu nakumbuka they used to stay married.
Sure.
Siku hizi sijui based on your own opinion, mbona ndoa mingi hazikai, mami?
Mm. Naweza sema ni lack of trust na dishonest.
Hata watu wa kitambo bado walikuwa tu dishonest, but it used to stay. See? Hakuna uongo different huku.
But
Uongo iko toka 00 BC mpaka saa hii. Mkubwa huu unaona ni aje, mbona watu hawakai kwa?
Like mi naweza sema mbona marriages za sahii hazikai sana? Mi naweza sema tu ni maybe something to do with kujikubali, mjue maybe hapa ndo mna belong, hii ndo kiwango yenu ya yenye mnaweza pata, na pia kuforgive juu pia blunder ziukua kitu kaa hiyo.
A good point. Forgive, yeah.
Pia labda msee akipiga blunder pia kusema pole pia ni kitu ya maana, tuna forgive kitu kaa hiyo.
Can you forgive your wife akiblunder?
Naweza saa pia ina depend na level ya blunder.
Kibai bad luck, best yako fulani apite na yeye bad luck ameblunder. Can you forgive?
Mimi like mi nitasema tu part yangu vile mi ukua. Mimi namwambianga tukiishi tukikaa lazima tukuwe na kitu yenye ni threat kwa life, ndo tukifia hiyo threat at least tunaweza fikia goal na ni get. So mi namwambianga hiyo threat mazee ni hiyo kunicheat. Mi namwambianga hiyo na feeling ni kama hiyo ndo the least respect yeye anaweza ni show. Like mi siwezi taka kuimagine ati ana undress na mse mwingine alafu bado anakam kwa keja mahali mi nakaa.
Huwezi mforgive.
Ai, mi enyewe hiyo mi siwezi. Mi labda apasue mathamos, afanye vitu zingine hizo mablunder.
Lakini si nimeona siku hizi karibu there is a lady who told me, maybe mami ataniambia, but there is no faithful lady in Nairobi.
Wako ina depend na mtu. Watu wako tofauti.
Saa hizi kibahati mbaya tu, unajua pia men are tempting. Anaweza kukukosea day one, u lose. That's how people mess. Amekukosea and then in the kuenda kuseek revenge u mess zaidi. Will you expect him to forgive you?
It depends with the ni cheating.
Ni cheating tu. Unajua cheating ndio watu waogopa kwa marriages.
Yeah.
That's why unaona watu wako hivyo, ni cheating sana sana.
Okay, hata mimi sikubali cheating, lakini tunaweza ongea.
Akicheat unaweza msikia?
Sidhani. Sidhani kama naweza msamehe kwa hiyo.
Hey, you can forgive her. Advice for me young men when you want to enter marriages, because these are likely to be the future problems we'll be facing in future.
Si alai si my youth man bro, Mr. kudanganya. My youth man tuko na ma challenges mob. But mi husema pia ina depending na msee anataka nini. Juu enyewe kuna kuanga na difference ya mtu unataka kuinvest naye na difference ya mtu unapita naye. Na get. So kani mtu unafaa kuinvest naye, wewe jua vile unacheza kadi zako juu huyo ni mtu unafaa kukeep na watu kwa rare breeds. Ka tu ni mtu umepata random, umeingia club sijui umepatana na mtu usimind, huyo ni mtu wa kupita. Lakini ka huyu ni mtu wewe umekuwa na yeye through things.
Na kama bibi yako pia anatreatiwa hivyo, ati huyu ni mtu wa mi nikuje tu nimpate random niseme huyu ni wa kupita nayo,
Sasa unaona bibi yangu siwezi muweka kuwe random sasa. Kuna venye mimi namuweka.
na wewe unaenda kufanya nini club na utake aende?
Ah, sasa sifanyi, sinasema tu temptation imekucross tu for once. Si ati sasa yeye imcross tu na yeye acheze na Mungu wake, mimi nisijue juu mi anajua hiyo ni kitu siwezi take.
Si hata hii ni za mcross. Ah, hiyo mi naona ni double star. Wewe unataka upite huko then upite na mtu random, na unajua huo mtu random pia ni bibi ya mtu mwingine.
Hapa. Hapana.
Someone random to someone must not necessarily be random to you.
Like saa mi niseme tu vijana wanafaa kuweka energy mingi kujijenga than kuchase girls out here, ama kama ni madem pia wajieke. Actually there's nothing new, hiyo ndo kitu mimi naweza sema. So vijana waweke energy mingi kujijenga, kujibuild, na pia ule mtu real wewe usimmess, juu watu real hawapatikani.
Advice wasichana wadogo, hii ndoa wewe umeiona na unajua hii safari.
Okay, mi naweza advise wasichana wadogo, naweza waambia ukiwa kwa ndoa, tunza ndoa yako, make sure your husband is doing well, umtunze vizuri na umprovide kila kitu anahitaji. Hata mtoto wako kama ni familia, uombee familia yako na muishi kwa amani. Hiyo ndio naweza waambia.
Have you ever cheated in this marriage?
No.
Be honest. Nisikwambie utoe simu uaibike bure. I'm just coming from a certain part hapo mwenye dem alikuwa anadanganya.
Cheating?
Saizi mnaekelea wanaume ball, watoto wanaume wanaekelewa. Sitaki niangalie simu juu iko na siri mingi sana. Ushai cheat?
Sijai cheat.
Ushai flirt? Sinaona namuuliza tu kwa upole.
Flirt.
Juu pia ni vizuri ujue umeoa nani.
As much as inaweza kaa kitu kimbaya ati privacy, at the end of the day it is good to know where you belong.
Kweli.
Being enjoyed ni mbaya.
Ah.
Mhm.
It wastes you a lot of time. Maybe kuna better partners outside here.
Yes.
Eh.
Na mtu amekufunga akikubeba ufala. Mami, have you ever?
No.
Nakuuliza tena, have you ever?
I have never cheated.
Nikikuomba hiyo simu to confirm, are you sure you'll be smiling in the next 5 minutes?
Yes, I'll be smiling all through.
Bro, are you ready to know the truth? Naona ushaanza kuogopa kujua the truth. Are you ready to know the truth? If your wife genuinely loves you,
Mi si niko sawa, mi nataka kujua.
uta faint?
Ah, labda yeye ndo afaint sasa. Mi
Sisi tuko sawa.
sina ngori mimi.
Nipe simu basi. Nishikie hii yangu, hii ndio mic. Nishikia hiyo. Acha nianze na hii mdogo mdogo.
Sawa.
Huwa nikianza na demi inaisha haraka juu sasa napata washa cheat. Baby girl, are you strong?
Yes, very strong.
Kobie.
Hapa ndio unatakanga, unaona mtu anataka kukimbia.
Niko strong sana.
Supa ko sawa.
Ama una delete zako.
Hapa. Siwezi delete.
Usifinye finye.
Usi delete sana, delete tu kidogo.
Ah, mi namwamini.
Kwa side yangu.
Tuko sawa sisi.
Unayemwamini ndiye aaminiki.
Ah, babe, si tunaaminiana.
Si ndio.
Kwani pesa tunaangalia. Kama unatumiwa M-Pesa na mubabas tunajua.
Tuko sawa? Ah, una.
Mi niko BA. Mi sina ngori.
Mi niko sawa, sisi tuko sawa. Ndio. Eh.
Hey, mami uchatingi.
Mm-mm. Mi nakuanga na kazi mingi, hata sina time ya simu.
Kuna mtu umetext your horny somewhere.
Maybe kama nimetext ni my babe peke yake.
Hata yeye mwenyewe hujamtext.
Tunakuanga naye sana sana, ndio that's why si text. Because tuna spend time pamoja.
Hebu nione ulidelete gani mkuu.
Mimi.
Madam ana mambo mengi huyu. Hata calls upatangi calls mingi sana.
Tuko sawa?
Eh.
Mbona umeanza kuzunguka zunguka? Simama, si tuko tu sawa hata.
Niko poa sasa, mi napenda futa.
Oh, sawa.
Eh.
Na sijai kuona ukifanya hivyo.
Ah, ni nini kwani?
Eh,
Niko sawa.
Mkuu, kuna kitu ulidelete?
Azi. Mambo yangu iko hapo tu.
Mi nakuamini.
Ni sawa.
Na umeanza kusonga songa, si ukuje huku.
Sawa, cheki tenje kwani.
Eh, umeanza kusonga songa pale.
Sote tu wache.
Songa tu hapa.
Chachisha.
Si babe, mimi nakuamini. So, sikuwa na wasiwasi.
Ndio. Mimi niko best. Eh,
Hii meso niambie ni gani? Juu ni wewe umeidelete. Na assume ndio uidelete unajua. 25th April unakuja leo ama ati yeah, lazima peace of mind mami. Ati usikuja saa hii juu kuna kuzo amekuja na juu hii maneno ya weed na staki ripa mob. Odem akakwambia but niko on already, I wanted to smoke weed and we fuck as usual. Maanisha huwa mnafuck. I miss you na unajua ni kama wiki moja hatujameet. Okay basi wacha nimshow kuna emergency alafu nikushow ukuje. Give me some few minutes. 27th April, I want some dick but no weed today. Ukiwa high like last time you fucked me karibu niue. Please be gentle. You know I love you and I can't afford to lose you. Mama mimi nadanganya. Simu ni yako.
Hebu songa huko.
Ati I will try but I love fucking while I am following my late grandfather's footsteps. He liked weed so much and he couldn't sleep with my grandmother if he wasn't high on weed. Ati okay baby, be gentle nini nini. Sonia ni nani?
What? Hebu shika hii. Hebu leta nione.
Shida ni ukidelete. Unajua ukidelete unanipatianga easy time.
We, hizi ni nini?
Na ume highlight tu, umezi highlight tu sure.
Hizi ni nini? Pet ni nini?
Usikimbie ngori, mwambie tu kweli.
Na Sonia ni nani?
siwezi mjua.
Babe, hizo ni nini nimeziona hapo?
Si ni Sonia.
Eti mumefuck na Sonia?
Tumefaa kwa wapi kwani? Kuna mahali umeona tukifuck?
Hiyo message inasema nini? Ongea.
Si ni Sonia, si umesoma tu sana unataka best yangu.
Sonia ni nani? Hebu niambie, huyo Sonia wako mlipatana wapi? Hmm?
Kwani tumefanya nini?
Acha nikwambie bro. Huyu msee tumeanza naye life kuanzia kitambo like 2 years now. Na saizi tuko na 6 year old kid. Na anafanya vitu kama hizi. Hebu niambie, hizo ni vitu gani unafanya?
Sasa nitasema nini? Si umesoma, si tunaweza enda tu solve hii story.
Hakuna mambo ya kusolve, niambie tu hapa, hiyo ni vitu gani unafanya? Bro, nikwambie 3 months nimekaa huku 6 months. In 3 months nikamleta huku Nairobi at least to hustle pamoja na huyu msee huku. Na nime hustle na msupport, nikipata salary yangu nampea ili yeye pia ajisupport, at least aende ajibambe na wasee. Kumbe anafanya hizi vitu. Hebu niambie hizo ni vitu gani unafanya?
Kwani nimedu?
Eh, atumedu?
Kwani hujaiona msee akismoke weed ama ni nini unakaa okay? Kwani
Ati tena ukasema ati unafuata nini roots za grandfather wako? Hizo ndio vitu mnafanya kwa familia yenu.
sasa mzae alikuwa anapiganga moshi tu. Sasa mimi tu na kanyaga tu mahali alikanyaga ama.
Bro, unaona kitu yenye huyu msana ananifanyia? Anaenda anafuck na msichana mwenye anakunywa bangi. Unajua huyo msichana amelala na wasee wangapi? Hmm? Pia unanikosea heshima. Hizo ni vitu gani unafanya? Unataka kuniletea magonjwa huku nyumbani? Hebu ongea, mbona uongei?
Sasa unaweza tu bonga, kwani lazima unishike ama?
Wewe ongea, hebu nataka kusikia.
Mi pia nataka peace bana. Wewe pia unakwanga na kelele mingi sana.
Ati peace.
Mi unajua mi sasa sitaki kelele mimi.
Bro, huyu anataka peace gani? Kwa nampea kila kitu. Nampea kila kitu, hata pesa huwa nampea.
Upate peace bro.
Peace gani unahitaji?
Anafanya job gani?
Hata hana kazi saa hizi, mimi ndio namsupport. Hmm?
Umanzi pia mimi si nilikuwa nakusupport nikiwa na ganji. Sasa unataka kunianika venye unaniweka ama?
Yaani nashangaa siku hizi ako na tabia zingine weird. Msee anakula sana na akiwa kwa nyumba anakaa tu hapo ni kama ni chizi. Alafu tukiongezea hakuna kitu anafanya tena, kazi yake ni kuzurura tu. Kumbe unafanya una chizi huku ukikunywa bangi.
Azurura ama natakaje? Si nipe fare niende home basi. Si unaweza nipea fare niende home. Kama unaona nikaa wewe acha bana.
Mi by the way sitaki hiyo shit. Sitaki hata kuishi na wewe kwa sababu kama utaendelea kukua na huyo Sonia wako, kwa sababu utaniletea magonjwa. Unaona hiyo ni mambo mazuri?
Unajuaje hata kasha kuletea?
Hata sitaki mambo mengi. Mtoto wangu na mimi tutaishi pamoja na tunaenda kukaa. Sitaki tena mambo yako.
Sasa unaona wezi niacha ati juu. Kwani nimedu nini?
Si uende ukae na Sonia wako.
Si ni wewe ndo nataka.
Bro, hebu cheki huyu. Nini anasema?
Sasa si hadi wewe mimi ndo unataka.
Nye labda mmeoana, unajua mi sijui vile mmeoana ama vile mnapatana, labda hivi ndio huwa mnapatana.
Hey,
Huyu manzi hapendi mtu mwingine kasi mimi. We ni mimi ndo unataka. Hii ni blunder tu. Na si ati tulia hata mimi ni bonge. Unacheki yeye hata niachangi ni bonge bro. Si hadi wewe umeona tangu tukuja hapa nienda na bonga. Na boy cha tulia.
kwa sababu
Eh? Na boy child anatakanga pia saa zingine hiyo kukua man. Unajua yeye ananidominate. Unaona? Ananidominate ati juu ya nini ama nini?
ati kudominate.
Si ati kwani si ni Sonia ati kwani nimekuplay na watu wangapi?
Unajua Sonia amelala na watu wangapi?
Saa kulala aje? Si amelala aje sasa? Si mimi ndo nakuanga. Kulala amelala wapi? Si ati saa ati Sonia juu ati anauzanga bangi ati ni mtu mbaya. Si anakuanga tu kejani.
So wewe utakaa tu ukiishi na Sonia wako kwa sababu mimi sitataka tena mambo yako tena ingine.
Zee, mimi naweza acha Sonia.
Ah ah. Mimi naona kama tutaachana tu hapa. Kwa sababu hakuna kitu yenye nitakuwa nafanya na wewe kama uko na Sonia wako na unakunywa bangi.
Hatuwezi walai.
Imagine mimi huwa naenda church, naombea familia yangu na mtoto wetu ili tukuwe na familia mzuri. Na nafanya vitu kama hizi za aibu.
Saa maombi unatangaza. Sikaa unaombanga tu Mungu. Saa unatangaza ati wewe uomba.
Ah, me, I'm leaving.
Saa ni nini? Si God tu ama kuja hapa.
I'm not
Cheki tusikie basi.
no.
Tusikize ni kushow basi. Basi wewe ukinimiss usinipigie. Juu unajua wewe hadi ndo utanimiss wa kwanza. Wewe ni sawa basi. Acha nikwambie bro. Mimi najua ati labda wewe unaniona kama mimi ndo mse mbaya. But kuna venye huyu manzi pia anakuanga nimemtambua. Unacheki? Hii tu ni blunder, ni ati tu Sonia pia ni msee aliingia tu kwa life yangu na akakuwa vibe. Unacheki? Lakini huyu manzi mimi namtambua. Ni manzi yenyewe yeye ameni take through ma shit mingi. Na mimi hadi naweza achana na story za Sonia. Juu hadi Sonia anajua niko na yeye. Sasa ni ile tulikuwa tunacheza chini lakini wewe umenizidi ujanja, tumepatikana. But ni kitu naweza acha. Na get.
Enda tu bonge naye, maybe atakusikia.
Sasa unacheki saa amewika, amekula nare mbaya ameishia. Sana bro, mimi hata nilikuwa napita tu hivi wewe na wewe ukasema sijui ati nini.
Si ulikubali.
Sasa si wewe na wewe ni ungecheza chini nilikuwa nimezifuta.
Iza, iza, iza.
Sasa unacheki huyo saa hata hizi nisikiza sasa.
Si utampata tu, si mko keja moja.
Keja gani? Wewe unadhani nitarudi hiyo keja na venye kumewaka hivyo?
Buy time, buy time, buy time.
Ni wasee mob wana cheat bana. Ni hadi tu mimi ndo nimepatikana. Si hadi kuna wasee wa ni rada chafu man. Santa
Enda tu mbeg.
siwezi beg manzi bana. Mimi kwanza mimi ni Mluya. Mimi siwezi beg hata ikie. Hata ni mimi hata nipitia. Wewe lakini bro umenichomea bro.
Iza yo, iza yo. Hey, hizi beg manzi bana. Kawaluya wabegingi manzi. Inyonge tu hiyo kitu.